Kwa majina naitwa James Dosa, ni admission officer kutoka Chuo cha Maji ambacho kiko pale Ubungo, Dar es Salaam. Chuo cha Maji ni chuo ambacho kilianzishwa mwaka 1974 kikiwa chini ya idara ya maji ndani ya Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Mwaka 2008 chuo kilipandishwa hadhi kuwa wakala wa serikali.
Umedondosha leseni yako ya udereva.
Chuo cha Maji kimefanikiwa kutoa kozi tano za diploma pamoja na kozi moja ya degree. Tuna kozi tano ambayo kozi ya kwanza ni Water Supply and Sanitation Engineering, na kozi ya pili ni Hydrogeology na Meteorology. Kozi ya tatu ni Hydrogeology and Water Well Drilling, na kozi ya nne ni Water Quality Laboratory, na kozi ya tano ni ya Irrigation Engineering. Ila pia tuna degree moja kwa watu wa bachelor ambayo inaitwa Bachelor of Resource and Irrigation Engineering. Na chuo cha maji kina malengo, na lengo kuu la chuo cha maji ni kuiwezesha sekta ya Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Ili mwanafunzi au ili mtoto aweze kujiunga chuo cha maji anatakiwa awe amepata D4 kwa level ya diploma, nikimaanisha kwamba lazima na D3 ambazo ni ya masomo ya science na D1 ya kutoka katika masomo mengine. Lakini kwa advance lazima awe ana cut off point za 4, nikimaanisha awe na D2 na E1 ili aweze kujiunga kwa level ya degree. Hiyo ni historia fupi na mwenendo wa chuo chetu cha maji. Chuo cha maji kinatoa bachelor ya Water Resource and Irrigation Engineering, na vigezo vya mwanafunzi kujiunga katika kozi hiyo anatakiwa awe aidha amesoma masomo ya PCM, PCB au PGM, au wale ambao wametokea diploma awe amesoma diploma za engineering, kwa mfano civil engineering. Hivyo ni kati ya vigezo ambavyo vitamwezesha mwanafunzi kusoma degree ya Water Resource and Irrigation Engineering. Tukianzia katika facility za ufundishaji, jambo la kwanza tuna walimu wa kutosheleza pale na wataalamu kabisa, lakini pia tuna laboratory yetu ya water quality, ila pia tuna laboratory ya hydraulics na tatu pia tuna laboratory ya soil. Hizo ni laboratory zote ambazo zinawezesha wanafunzi wetu kwenye kujijenga kwa njia ya vitendo zaidi, kwa sababu kumbuka kozi hizi ni za engineering, zinahitaji utendaji zaidi kuliko theory. Theory unamwelekeza, lakini akifanya zaidi practically inakuwa ni nzuri zaidi na kumjenga zaidi kujua ni jinsi gani ya kufanya kazi. Uhakika ajira upo kwa asilimia kubwa, hasa kwa muda huo wa karibu chuo kilifanikiwa kuingia kufanya MOU au Memorandum of Understanding na mamlaka za maji kuhusiana na mahitaji ya vijana ambao watakuwa wanahitajika katika sekta ya maji katika nyanja mbalimbali. Kwa hivyo basi pale ambapo mamlaka zinakuwa zinahitaji watu wa sekta ya maji kipaumbele au kitu cha kwanza, wanakuwa wanakuja kwanza chuoni ili kuanza na chuo kwanza kwa ajili ya wale vijana ambao wameshamaliza na wenye utaalamu huo kabla kwenda katika maeneo mengine. Na jambo la pili, pia tuna utaratibu wa kuorganize katika magrupu mbalimbali na kupata support kutoka kwa watu ambao wanatusupport. Kwa mfano vijana wanaweza kujiunga katika magrupu ya watu watatu au wanne, wakawezeshwa, then wakajiajiri na kuanza kusimamia miradi mbalimbali au uchimbaji wa visima vya maji. Napenda kuwakaribisha wanafunzi wote chuo cha maji ambacho kinapatikana Ubungo, lakini pia tuna campus Singida na Mwanza, kwa kufanya maombi yao kupitia katika tovuti ya chuo cha maji www.waterinstitute.ac.tz, ambako baada ya kuingia katika hiyo tovuti yetu utaona sehemu imeandikwa online application, ambapo itakuwezesha wewe mwanafunzi kufanya application zako vizuri pale, maana zipo katika mpangilio sahihi. Bila mashaka utafanikiwa, na udaili wetu ni bure, hakuna malipo yote ambayo utatozwa kufanya application pale. Karibuni sana. Udaili wetu umeshafunguliwa toka tarehe 27 mwezi wa 5 na kuendelea mpaka pale ambako dirisha litafungwa. Kwa sasa bado hatujaandikia, dirisha liko wazi na hatujatuwekea deadline kwa sasa. Na kwa wale wa advance tutaanza tarehe 20 na 5 mwezi wa 6.